Na wewe utatembea na fiere, usiogope. Benye biko natembea na mafiere, acha hapo tu watembee, na wewe muda wako iko. Haleluya.
Amen.
Ana naye akaanza kutembea na fiere, anatoka anavala kakiato katalo, anatembea na mafiere naye. Juna anajua ya kwamba nilishabeba na mie mtoto. Haleluya. Na wewe utabeba mtoto na utamzaa. Ule mtoto ni baraka. Naye wakati unapozaa itakuwa utajiri ambao Mungu atatia ndani ya mikono yako, ambao atatia ndani ya mikono ya watoto wako, ambao Mungu atatia ndani ya kanisa lako. Haleluya.
Amen.
Esther alikuwa mtu wa maombi. Pale kumstari wake wa 16 Biblia inasema ya kwamba Esther akaingia katika hali ya maombi. Wakati adui wako anainuka sana, na wewe ni lazima na wewe uinuke kwa maombi. Kuwa nasukuma moto kwenye iko. Haleluya. Adui wa Esther alikuwa Haman. Akainuka kwa ajili ya maisha yake, akainuka juu ya taifa lake, akasema no, Mungu, haya mateso ambayo ninayoyapitia, ninajua ya kwamba nikikuita tu utasikia maombi yangu. Esther akaiga maombi ya Ana, akasema ni lazima tuingie mu maombi ya siku ngapi? Siku 3. Aone kama chiffre 3 iko na nguvu ya ajabu. Maombi ya siku ngapi? Siku 3. Esther akaambia watu wote, akasema ya kwamba muingie katika hali ya maombi na mafungo. Siku 3 mko naomba ili adui wetu Haman aanguke, na wewe adui wa maisha yako ataanguka. Haleluya. Akasema hii maombi itakuwa maombi ya kibali. Niambie Mungu anipatie kibali, na niye pia mniombee Mungu anipatie kibali. Sasa nitaenda kwa mfalme na kumwambia maneno haya, aikamate kuwe maneno ya nini? Ya samani. Na wewe maneno yako Mungu aipatie fale. Kuna mtu ambaye anaongea kama maneno yako uko naongea iko ya bure bure.